Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Ndugu zangu kina baba kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia na kutuwezesha tukaweza kuidiriki siku ya leo ambayo tulikuwa tukiingojea kwa hamu, na kila mmoja akiwa na matarajio ya kuwa anakuja kutengeneza mambo yake na kupata ufumbuzi wa shida zake. Hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Mimi na nyinyi tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii kubwa, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, dua ya leo ni mfano wa kile kinachoitwa mudhadatu lilhayawi. Mudhadatu lilhayawi kama ni dawa za kihospitali ni zile zinazoitwa antibiotiki. Nitakupeni mfano ili muweze kuelewa. Katika dawa za hospitali kuna dawa inayoitwa ciprofloxacin. Ukienda hospitali ukafanyiwa check up, ukaambiwa una typhoid, daktari atakuandikia ukatumie ciprofloxacin. Lakini ukipimwa choo ukaambiwa una kichocho cha tumbo, kadhalika daktari atakuandikia ciprofloxacin. Lakini hata wale wenye matatizo ya ini wanapogundulika kwamba ini limevimba au limesinyaa, wanapokwenda clinic huwa wanapewa ciprofloxacin. Lakini hata ukipimwa mkojo ikagundulika kwamba wewe una UTI, huenda ukapewa ciprofloxacin. Kwa nini? Ni dawa moja lakini imekuwa inatibu maradhi mengi, kwa sababu ni miongoni mwa zile dawa zinazoitwa antibiotic. Kwa hiyo zipo dawa inaweza ikawa ni dawa moja lakini inakwenda kutibu maradhi mengi. Hivyo ndivyo ilivyo dua ya leo, ni mfano wa antibiotic kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi yanayotokana na miguso ya kichawi, yale maradhi yanayotokana na miguso ya kishaitani, yale maradhi yanayosababishwa na hasadi na vijicho. Kuna wengine hawaamini kwamba husda na macho yanaweza yakazalisha maradhi, ukawa na afya mgogoro. Sasa kwa wale ambao wamekumbwa na maradhi yanayosababishwa na vitu hivi vitatu, leo ndiyo siku yao kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa wamekaa juu ya kitambaa cheupe.
na wakiwa wameshikilia kamba maalumu mkononi mwao, lakini pia wakiwa wameweka malighafi ya mchanga mbele yao. Mkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo akuondoshee maradhi, na huenda umezunguka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, umeshatumia waganga na waganguzi wenye kutumia vitabu na mitishamba, lakini tatizo liko pale pale. Dua ya leo ni kubwa, inaweza ikawa ndiyo sababu ya kujikwamua kutoka kwenye dimbwi la matatizo na kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Kwa wale wenye matatizo ya kiafya, leo ni siku yao pia kumkusudia Mwenyezi Mungu awaondoshee maradhi walionayo. Lakini wapo ambao wamekuwa wakifanya juhudi kubwa kuitafuta pesa, na wakishalenga wanalenga kweli kweli zile shabaha zao, lakini kila anapofurukuta hafanikiwi katika kipato, na hata akishapata kile kipato, wallahi akilingani na ukubwa na juhudi aloitumia. Lakini wakati mwingine anapozikamata pesa tu, ndio kwanza matatizo yanaanza kupanga foleni. Likitoka hili linakuja lile, likitoka lile linakuja hili. Pesa zikishamalizika na matatizo yanastopu. Watu kama hawa wapo. Hali hii siyo ya kawaida. Jua ya kwamba wewe umerogwa na umefungwa katika mlango wa mali. Hii siku ya leo ni siku yako. Mkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie mafundo ya kichawi yaliyotawala katika mlango wa mali. Pesa ndiyo kila kitu bwana. Huwezi kuishi kwenye nyumba nzuri, sharti uwe na pesa. Huwezi kupanda kipando kizuri, sharti uwe na pesa. Huwezi kula chakula kizuri, sharti uwe na pesa. Huwezi kuvaa vizuri, huwezi kupata matibabu yaliyokuwa mazuri, lazima uwe na pesa. Kwa hiyo siku ya leo ni kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati ya kalbi, akufungulie mafundo ya kichawi yaliyotawala kwenye mlango wa mali, ili na wewe mwaka unaoanza kesho uandike historia mpya katika maisha yako. Na mimi ninaamini kwa atakayefuata utaratibu huu anakwenda kufungua historia mpya ya maisha yake. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini wapo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa maarifa ya kutosha juu ya kufanya biashara, wana experience ya kutosha katika kufanya biashara, na huenda wamefungua biashara zao maeneo mazuri ambapo wana uhakika kwamba maeneo hayo yana mzunguko, na huenda kando kando kuna wafanyabiashara wengine, lakini yeye anafungua biashara yake min tulu'i lfajri ila ghurubi shamsi, toka jua linachomoza mpaka linazama, anawashuhudia wenzie tu anauza, yeye hakuna anachouza. Hii ni balaa hii. Na kama itatokea kuuza, basi yale mauzo hayalingani na uwekezaji mkubwa aliyouwekeza kwenye hiyo biashara. Watu kama hawa wapo, wamerogwa na wamefungwa katika biashara zao. Siku hii ya leo wamkusudie Mwenyezi Mungu kwa dhati ya moyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala awafungulie mafundo ya kichawi, mafundo ya kishaitani, hasadi pamoja na vijicho ambavyo vimetawala kwenye milango yao ya biashara. Naamini wakifuata utaratibu huu, kuanzia kesho wanaanza kufungua ukurasa mpya katika maisha yao. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini kuna mwingine ana mashakili katika ndoa yake, toka ameolewa yeye hajui raha ya ndoa.
Kuna zile ndoa ambazo huwa zinaitwa baitur rahili wanizai walfiraqi. Kila siku ni kuzozana, kila siku ni kugombana, kila siku ni kutishiana taraka. Yaani hana kumbukumbu mwanamke au mwanamume kwamba kuna siku walikaa wakastarehe katika ndoa yao. Sasa nikuelezeni, kuna kitu kinachoitwa sihiru tafriqi, uchawi unaoleta farka kwa wanandoa, ima mke kumchukia mume au mume kumchukia mke. Sasa wapo ambao wamekuja mahala hapa wakiwa na nia ya kutengeneza ndoa zao, kufungua mafundo ya kichawi ambayo yametawala kwenye mlango wao wa ndoa. Na mimi naamini ukifuata utaratibu huu, wallahi unakwenda kuiweka ndoa yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora, na mwaka 2024 unakwenda kufungua ukurasa mpya katika maisha yako ya ndoa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah.
Inshallah.
Lakini sio wote waliolewa. Mimi naamini wako mabinti humu, lakini si mabinti tu. Kuna mwingine ana miaka 45 anaisikia ndoa kwa jirani, hajapata hata mtu wa kumchumbia, anatamani hata aolewe siku moja, kesho yake aachike. Wapo watu wana matatizo mfano wa hayo. Sasa huyo anakuwa amefungwa, amerogwa, kisha akafungwa katika mlango wa mahusiano. Huyu ndoa atakuwa anaisikia. Sasa kama upo mahala hapa katika dua hii ya mafundo 12, mkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza akurogoroe, lakini pia akufungue hayo mafundo ambayo yametawala katika mlango wako wa mahusiano. Ukifuata utaratibu nitakaoelekeza, mimi naamini unakwenda kujenga mambo yako. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini naamini wapo vijana ambao wamesoma, unayo degree moja au una masters au una PhD. Kuna mwingine ana experience tu ya kufanya kazi, amejaribu kufanya application ya kuomba kazi, lakini kila anapoomba kazi yeye anakuwa ni mtu wa kufeli. Sasa nakwambieni kuna kitu kinachoitwa asihru tusabibu alfashla fil amali wal wadhifa. Kuna uchawi unaomfanya mtu afeli kwenye kazi. Upo uchawi kama huo, na wengi huwa wanarogwa toka wakiwa mashuleni. Kwa nini? Kwa sababu hayo ni maandalizi. Utakapomaliza shule, we unalenga kupata ajira. Sasa utajikuta unafanya application lakini hakuna kazi utakayoipata. Wapo watu kama hao. Sasa nakuelezeni siku hii ya leo ni siku ya dua kubwa, dua ya mafundo 12. Mkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungue hayo mafundo ya kichawi ambayo yametawala kwenye mlango wa kazi. Na si uchawi tu unaoharibu mambo yetu, ipo miguso ya kishetani kama alivyosema Sheikh Isa Luvanda, lakini zipo hasadi za watu, lakini yako macho ya watu pia yanaharibu sana maisha yetu. Leo ni siku ya kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoshe mambo yote hayo. Turekebishe milango yetu ya ahadi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa ni wenye kuahidi watu, lakini kila wanapoahidiwa zile ahadi hazikamiliki. Unafanikiwaje wewe kimaisha hali ya kuwa ahadi hazikamiliki? Ili ufanikiwe kimaisha, lazima milango ya ahadi ikae sawa sawa. Leo itengeneze ili mambo yako yaweze kwenda sawa sawa. Kuna kitu kinachoitwa sihrul marsud, uchawi wa kuvizia. Na mara nyingi wachawi huwa wanavizia mwisho wa mwaka. Leo ni tarehe 31, ile saa 6 usiku tutakuwa tunaagana na mwaka wa 2023, lakini tunaingia mwaka wa 2024. Sasa wachawi huwa wanavizia taimu hii. Ingia Google, andika sihrul marsud, uchawi wa kuvizia. Umeelezwa namna gani wachawi wanavizia kuharibu afya za watu.
Namna gani wanavizia kuharibu milango ya mali ya watu, namna gani wanavizia kuharibu biashara za watu, namna gani wanavizia kuharibu ndoa za watu. Huu ni uchawi wa kuvizia, na wenyewe wanaamini kwamba akifanya hilo kwa kuvizia, basi majibu yake ni ya haraka. Mtu anaweza akauliza, sasa ikiwa wachawi wanachukiwa sana na Mungu, kwa nini wanafanya mambo kisha yanakuwa? Kwa nini anaamua kuvizia kisha hilo swala la kuvizia linakuwa kwa sababu gani? Na hao ni washirikina. Mwenyezi Mungu anasema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi'i ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa naslihi jahannama wa sa'at masira. Yoyote mwenye kumwasi mtume na akafuata njia isiyokuwa ya waumini baada ya kuwa amebainikiwa na uongofu, huyo tutamuelekeza kule anakoelekea. Mchawi mambo yake yanakubaliwa na Mungu ili azidi kupotea. Kwa hiyo anapoamini kwamba uchawi wa kuvizia unashika mno, na kweli akifanya unakushika. Sasa huwa wanavizia, unamalizika mwaka kama hivi wa 2023, unaingia mwaka wa 2024, wao wanakuroga wewe kwa kuvizia. Na kama ulishamalizwa siku nyingi, wanachokifanya wana renew ule uchawi. Hii haimaanishi ukisharogwa ndio mchawi anakuacha. Kila mwisho wa mwaka yeye anavizia kwa ajili ya kufanya tajididi, kwa ajili ya kurenew ule uchawi ili wewe uendelee kuteseka. Hivi leo saa 6 usiku wachawi watarenew. Ikiwa ulirogwa maradhi, basi mchawi anarenew ili matatizo yawe endelevu. Ikiwa ulirogwa katika mali, mchawi anarenew ili matatizo yaendelee. Ikiwa umerogwa kwenye biashara, kwenye ndoa na mambo mengine yanayotaalaki na maisha, mchawi anafanya kurenew. Usiku wa leo wako watu ambao watakuwa wameghafilika kabisa. Ukishafika ule usiku wenyewe wanavizia kuripua zile baruti, kupiga madebe, kuchoma matairi. Hawajui kwamba wachawi hawafanyi hizo kazi, wako kwenye vilinge vyao wanafanya kurenew ili wewe uendelee kutumikia matatizo. Sasa leo usikubali kulala, hakikisha unapata dawa yako ya mafundo 12 na ule mti wako mkavu na mchanga ambao umepata kisomo cha dua hapa. Wakati yeye anafanya tajididi, wewe unapingana naye. Kwa nini unapingana naye? Kwa sababu tunaambiwa likulli shay'in laha dhiddu, kila kitu kina kinyume. Kama wao wana uchawi wa kuvizia, na sisi kinyume chake kuna tiba ya kuvizia. Ikiwa yeye anakuvizia, lazima na wewe umvizie. Usilale ule usingizi wa kughafilika. Kwa dua ya leo ni dua kubwa, na hii dua tumekuwa tukiifanya kila mwisho wa mwaka. Nafikiri huu ni mwaka wa 4 hivi, na kila tunapoifanya, wallahi sisi ndio tunaopokea simu, sisi ndio tunaosoma meseji. Huwa haziwaachi watu hivi hivi. Watu hufanikiwa na huja kutoa shukurani zao na zawadi zao. Ni dua kubwa. Almuhimu uwe na iman kwamba hiki unachokifanya unakwenda kufanikiwa, kwa sababu Mtume anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu mkiwa mna hakika kwamba mtajibiwa. Kuna mwingine yeye huwa anaomba hana uhakika kwamba atajibiwa. Yuko mtu wa namna hiyo. Sasa wewe unakuwa umejiharibia mwenyewe ukiwa unaomba huna uhakika. Kuna bwana mmoja yeye alikaa akasema, Mwenyezi Mungu, umenipa maisha ya dhiki, maisha ya shida sana, na kuomba Mola wangu nijalie nipate pesa nijenge ghorofa. Kisha yeye mwenyewe akajikosoa, hivi nawezaje kujenga ghorofa hata kiwanja sina? Haya maombi hayafai. Angalia mtu ambaye hana imani, anaomba hana imani. Kisha akasema, Mwenyezi Mungu, nakuomba nijalie nipate pesa ninunue gari ili na mimi ni enjoy kama vile wanavyoenjoy watu wengine. Yeye mwenyewe pale pale akajikosoa, hivi nawezaje kununua gari hata pikipiki sina? Kisha akasema, Mwenyezi Mungu nakuomba nijalie basi hata hiyo bodaboda.
Kisha akasema bodaboda, hata baskeli sina. Basi alienda anashuka yeye mwenyewe mpaka akajikosesha kabla ya kukoseshwa na Mungu. Hawa ni watu ambao hawana imani. Kwani Mwenyezi Mungu akikupa ghorofa yeye anapungukiwa nini? Mwenyezi Mungu ghaniyu anil alamin, ni tajiri kuliko walimwengu wote, tajiri kuliko Bakhresa, tajiri kuliko hata huyo Bill Gates. Ghaniyu anil alamin. Kwani Allah akikupa yeye anapungukiwa nini? Chochote unachomuomba Allah usione kwamba ni kikubwa, kwa Mwenyezi Mungu ni kidogo. Unachotakiwa uwe na yakini, una uhakika kwamba kile unachokiomba unakwenda kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni inshallah. Inshallah. Sasa nitaingia kwenye semina ya dua ya leo. Hakikisha una mita 1 ya kitambaa cheupe, na hiyo mita 1 ya kitambaa cheupe kata kamba moja pembeni hivi. Hiyo kamba ni kwa ajili ya kuyafunga hayo mafundo 12 na kufungua hayo mafundo 12. Kisha kitambaa utakikalia kwa makalio yako, mchanga uwepo mbele yako. Dua yetu ya leo ina milango 12. Tutaanza mlango wa kwanza. Sijasema mwanze kukalia mfunge, hii ni semina, nisikilize kwa makini. Baada ya dua sitaki maswali, maana kuna mtu mwingine unazungumza yeye anafanya yake, hata kukata sijakwambia ukate. Sasa hivi unatakiwa unisikilize mimi ili usije ukakosea, kwa sababu siwezi kumwelekeza mtu mmoja mmoja. Mko wangapi humu? Sikaribia 1000. Sasa mimi nina uwezo wa kumwelekeza mmoja mmoja. Kwa hiyo naomba msikilize. Hii habari ya kukalia kitambaa, ya kukata kile kitambaa itakuja baadaye, lakini kwanza sikilizeni. Dua yetu ina milango 12 kama ambavyo mwaka una miezi 12. Kila mlango mmoja unawakilisha mwezi mmoja katika mwaka, kutengeneza mambo yako ya mwezi mmoja. Kwa hiyo milango 12, dua hii inakwenda kutengeneza mambo yako ya mwaka mzima, miezi 12 kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutakaposoma ule mlango wa kwanza tukiumaliza, wewe utafunga fundo moja kwenye hiyo kamba yako. Lakini wakati unalifunga usilikaze, kwa sababu lile fundo utakuja kulifungua. Kwa hiyo ukikaza itakupa shida kufungua. Kwa hiyo funga, lakini iwe legelege kidogo. Ukishamaliza kufunga, weka nia, na hii nia inaambatana na maombi. Nia mahala pake ni moyoni, lakini kile utakachokitamka wewe ni dua ambayo itakuwa inaambatana na nia iliyoko moyoni. Ukishafunga fundo la kwanza, utasema: ewe Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndiyo ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, sikukusudia kufunga kamba, bali nimekusudia kufunga uadui uliodumu kwangu mwaka 2023 na hata miaka iliyopita. E Mwenyezi Mungu, ninaufunga usiendelee tena mwaka 2024. Ninataka mwaka 2024 uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu mimi. Nifanikiwe katika afya, nifanikiwe kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi na hata katika milango ya ahadi. Na ufunga uadui wa kichawi, miguso ya kishaitani, hasadi za watu pamoja na vijicho vya watu. Utasema maneno haya, na kuna wengine hawajui mpangilio wa maneno kwa sababu Kiswahili tu kinawapa shida. Mimi nakujueni sana, si mnapigaga simu mimi nafu naongea na nyinyi. Mkisikia speech redioni mnapiga simu. Yaani mtu kujieleza anapata shida, sasa ataweza mpangilio wa maneno kama huu? Mpangilio ulioenda shule ulionyoka.
Wenye kuweza haya ni watu wa pwani kama kina Sheikh Bigi Mketwa.
Naam.
Lakini wenzangu na mimi Wasukuma shida. Kwa hiyo tutatamkishana. Tusemeni inshallah. Nitakuwa nasema halafu na nyinyi mnafanya nini? Ukishamaliza kusema hayo maneno, temea mate kidole hiki. Hiki ni kidole kinaitwa kidole cha shahada. Waislamu wanaposwali, wanapokaa tahiyatu, huwa wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Kinanyoshwa hiki kidole cha shahada, ni kidole cha mkono wa kulia baada ya dole gumba. Hiki ni kidole cha shahada, unatemea mate. Ukishakitemea mate, gandamiza kwenye ule mchanga ulionao. Ukishamaliza kugandamiza, kinyanyue hiki kidole, ule mchanga utakuwa umegandamana na yale mate. Kisha kile kidole peleka kwenye hilo fundo la kwanza ulilofunga, halafu unapaka huku unasema maneno haya. Vile vile haya maneno lazima tutamkishane, hakuna anayeweza kuyasema. Anayeweza kuyarudia kwa Kiarabu wakati nitakuwa natamka atasema, ambaye hawezi kuyatamka kwa Kiarabu yeye atakuwa anangojea kwenye Kiswahili. Tunaelewana eh? Wakati unapaka lile fundo la kwanza utasema bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Lakini mimi nitakuwa natamkisha kwa Kiarabu lakini na tafsiri. Yani bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardina, udongo wa ardhi yetu, biriqati ba'dina, unapoambatana na mate ya mmoja wetu, yushfa saqimuna, humponya mgonjwa wetu au huondosha matatizo ya mmoja wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu. Mtashindwa kusema udongo wa ardhi yetu na mate ya mmoja wetu huondosha matatizo ya mmoja wetu kwa idhini ya Mola wetu. Ukitamkishwa utashindwa? Huwezi kushindwa. Na haya maneno kayafundisha Mtume. Mtume alikuwa akiwatibu watu kwa maneno haya, anatemea mate kidole chake hiki, anagandamiza kwenye ardhi, anampaka mtu mwenye tatizo sehemu yenye tatizo, na watu walikuwa wanapona. Sawa sawa eh? Ukishamaliza kupaka, tutasoma dua mlango wa pili. Tukimaliza tena mlango wa pili, tutakwambia ufunge fundo la pili kwenye ile kamba yako. Utafunga likiwa legelege, usikaze. Ukimaliza kukufunga, utanuia tena, e Mwenyezi Mungu, sikukusudia kufunga kamba, bali ninaufunga uadui wa kichawi, mashaitani, hasadi, vijicho uliodumu kwangu mimi mwaka 2023 na miaka iliyopita. Sitaki uendelee mwaka 2024. Nataka mwaka 2024 uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu mimi. Nifanikiwe katika afya, katika mali, katika biashara, katika ndoa, katika kazi, mpaka mwisho. Ukishamaliza kunuia, utatemea tena mate kidole, kisha utagandamiza kwenye mchanga, halafu utapaka kwenye hilo fundo la pili, huku unasema bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina, udongo wa ardhi yetu na mate ya mmoja wetu huondosha matatizo ya mmoja wetu kwa idhini ya Mola wetu. Tutaendelea hivyo mpaka milango 12 ya dua itamalizika, na wewe utakuwa umefunga mafundo 12. Kisha itarudiwa tena dua. Tutaanza mlango wa kwanza, tukimaliza utafungua fundo la kwanza, utasema ninafungua mafundo yote ya kichawi niliyofungwa kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye afya. Utanuia kufungua na utasema nayafungua mafanikio ya mwaka 2024, nifanikiwe kwenye afya, mali, biashara, ndoa. Ukimaliza tutasoma mlango wa pili. Tukifika mwisho Utafungua tena fundo la pili. Tutakwenda hivyo mpaka yatamalizika mafundo 12. Itabaki kamba haijafungwa, mchanga pia utakuwa umebakia. Sasa baada ya dua, nyumbani kwako unatakiwa uende na vitu vingapi? Vitano. Mali ya bakhili bana huwa inaliwa na mdudu. Kuna mwingine kuja na shilingi 10,000 tu kwa ajili ya kununua dawa, kaona shida. Mali ya bakhili huliwa na nini? Huliwa na mdudu. Ndio maana Mtume akasema ittaqu shuha, uogopeni sana ubakhili. Fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, ubakhili uliwaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Wa hamalahum ansafaku dimaahum, ubakhili uliwafanya wamwage damu zao. Wastahallu maharimahum, na wakahalalisha vile walivyokatazwa. Ubakhili huo. Msukuma bana ana ng'ombe nyingi, lakini yeye analala kwenye kitanda cha ngozi. Msukuma ana ng'ombe nyingi, akiumwa yeye kazi yake ni kunywa aspirini tu, ndo kakariri, hataki kwenda kufanyiwa check up. Lakini cha ajabu akifa tu zinachinjwa ng'ombe ngapi? Msiwe hivyo, Wasukuma wa leo mmeendelea, na ndio maana tunashuhudia wako wabunge, si ndivyo eh? Wako mawaziri, na mkabahatikiwa mkapata rais ambaye ni mwenda zake. Sasa Wasukuma wa leo mmeendelea, msiwe kama wale wa zamani. Shilingi 10,000 inaweza ikakutengenezea maisha ya miaka 30 mbele. Inaweza ikakufanya wewe ukaishi maisha ukahisi uko peponi. 10,000. Kwa hiyo dua ikimalizika, hakikisha unakwenda nyumbani na vitu vingapi? Vitu vitano bwana. Kitu cha kwanza lazima uwe na dawa ya mafundo 12, ambapo dukani zimebaki chache sana na hapa hatujaja nazo. Maanake kuna baadhi ya watu wanadhani eti nitakuja kuuza dawa ya mafundo 12 kwa ofa hapa. Wanajidanganya. Dawa unachukulia dukani, sio hapa. Hapa kama kutakuwa kuna dawa ni nyingine, haihusiani na mafundo 12. Na dawa ya mafundo 12 ni dawa ya unga na ina nembo kabisa imeandikwa mafundo 12. Dawa hii inaambatana na pakeji maalumu ya mti unaoitwa Shajaratun Nur. Kwa hiyo hakikisha unakwenda nyumbani ukiwa na dawa yako ya mafundo 12. Hakikisha unakwenda nyumbani una mti wako mkavu. Hakikisha unakwenda nyumbani na mchanga uliofanyiwa visomo vya dua hapa. Hakikisha unakwenda nyumbani na kamba uliofunga mafundo 12 na kufungua mafundo 12. Hakikisha unakwenda nyumbani na kitambaa ulichokikalia. Vitu vingapi? Vitu vitano. Ukifika nyumbani, iwe ni saa 8, iwe ni saa 9, iwe ni saa 10, iwe ni saa 11, andaa maji sehemu mbili. Sehemu moja ni yale maji yanayotosha kuoga mwili wako mzima. Uyaandae imma kwenye beseni au kwenye ndoo au kwenye chombo chochote kile. Ukishaandaa hayo maji, roweka kabisa ile kamba uliofunga mafundo 12 na kufungua, roweka kwenye hayo maji. Chukua kijiko kimoja cha mchanga, tia humo. Kisha chukua na kijiko kimoja cha dawa ya mafundo, weka humo. Utakuwa umeweka vitu vingapi? Umeweka dawa ya mafundo 12, umeweka kamba, umeweka na mchanga. Mchanga kijiko kimoja, lakini na dawa ya mafundo 12 kijiko kimoja. Vitu vitatu vinakuwemo humo ukitoka hapa. Lakini kile chombo kingine chenye maji, chukua mti mmoja. Kwenye package hiyo kuna miti mitatu, chukua mti mmoja kisha uroweke kwenye hayo maji, funika vizuri, endelea na kazi zako. Sasa ikifika usiku saa 5:50, funua kile chombo kimoja ulicholowekea ule mti, utaukuta mti umechipua Utaukuta mti umestawi, umechanua. Kwa nini? Lengo ni kuchipulisha mambo yako, ni kustawisha mambo yako, ni kuyaweka yawe katika mustawa, kuchipulisha afya, biashara, ndoa, kazi, nyota, mvuto, mambo yote. Kwa hiyo baada ya kuwa mti umechipua, na lazima utachipua, utoe uweke pembeni, hauna kazi tena huo. Kisha chukua yale maji, changanya na yale maji ya dawa. Ukishachanganya na yale maji ya dawa, kisha sasa anza kumuomba Mwenyezi Mungu. Haijafika saa 6 hapo. Yale maombi sasa ndio tiba ya kuvizia hiyo. Kama ambavyo wachawi wanakuvizia wewe, wewe unavizia kujirogoroa. Anza kutia nia, anza kuomba, kuzuia uadui wa mwaka 2023 usiendelee tena huku, kufungua mafanikio ya mwaka 2024. Nuia. Ukisikia kule nje, kama sio kutizama saa, ukisikia kule nje baruti zinaripuliwa, madebe yanapigwa, watu wanafanya mayowe kule, kisha chukua maji kidogo kunywa kwa lengo la kuondosha maradhi yaliyoko ndani. Halafu yale maji yanayobaki koga mwili mzima. Ukishamaliza kuoga, unaweza ukalala au unaweza na wewe ukaenda kuungana na wenzako katika kusherehekea. Tuko pamoja? Siku ya pili, kwa sababu dawa itakuwa imebaki, utaoga muda kama ule ule, na siku ya tatu utaoga muda ule ule, kwa kuroweka mti wa pili siku ya pili na kuroweka mti wa tatu siku ya ngapi? Ya tatu. Tuko pamoja eh? Hapo matatizo ya mwaka 2023 biidhnillah unayaambia bye bye, lakini unaukaribisha mwaka 2024 kwa mafanikio. Sasa wewe ambaye unafanya ubakhili, hutaki kuchukua dawa ya mafundo 12, wewe kazi yako itakuwa habaa manthura, ni sawasawa na vumbi lenye kupeperushwa na upepo, kwa sababu Mtume alituambia tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadaa daa illa wadaa lahu shifa, Mungu hakuweka tatizo isipokuwa kila tatizo ameliwekea nini? Kwa nini asiishie tu ombeni dua, mpaka akasema na dawa tumieni. Dawa zina umuhimu mkubwa sana, na huko dukani zimebaki pisi chache sana. Lakini hapa kuna mambo ambayo mimi nataka uyafanye mwaka mpya, ufungue mwaka mpya vizuri. Maanake umeshajifungua na mafundo sasa, kwani wewe hutaki kuendeleza mambo mazuri? Kuna vitu vinahitaji kung'arishwa, lazima nyota yako ing'arishwe, lazima mvuto uongezwe. Sasa kuna dawa ambayo mimi nimeiandaa hapa, inajitegemea kabisa, inaitwa Zaitu Dhahabia. Haya ni mafuta ya dhahabu haya. Kama unajua lugha ya Kiingereza unaweza ukaandika gold oil kwenye Google, gold oil, watakuletea ule mti. Ni mti wenye mandhari safi kabisa, yaani ukiutazama ule mti matawi yake ni kama vile rangi ya dhahabu, na unapofika ule wakati wa kipupwe, upepo unapokuwa mwingi, yatasaqatu auraquhu, huwa yanaporomoka majani yake, kaamwaji mina dhahabi, kama vile mawimbi ya dhahabu. Na mti huu unapatikana China, katika eneo linaitwa Kingo, kwenye milima miwili. Sasa kuna mafuta yanayoitwa Zaitu Dhahabia. Ukiyatumia haya, kwanza unakuwa umeng'arisha nyota yako, lakini pia unakuwa umerudisha mvuto. Mafuta haya yanakupandisha hadhi wewe, hata kama mumeo alikuwa amekushusha hadhi, atakupandisha. Mke alikuwa akakushusha hadhi, atakupandisha. Atakuona wewe ndiye mfalme wake au malkia wake. Unafanya kazi, bosi wako anakudharau, hakupandishi cheo, hakupi mshahara mzuri. Ukiyatumia haya yatakupandisha hadhi. Bosi wako atakuona ni mtu mwenye thamani, na atakuweka karibu. Yanakupandisha hadhi kwenye biashara, yanakupandisha hadhi katika ndoa. Mafuta ya dhahabu haya yanajitegemea, hayahusiani kabisa na suala linalohusiana na mafundo 12. Na mimi ningelipenda mafuta haya uyatumie baada ya zile siku tatu. Baada ya leo umekwishakoga ule mti wa kwanza, kisha siku inayofuata usiku umeoga mti wa pili, na siku inayofuata umeoga mti wa tatu. Sasa baada ya hapo tumia mafuta ya dhahabu sasa, kutia kwenye maji ya vuguvugu kwa ajili ya kuoga, kupaka wakati wa kulala, lakini alfajiri unapoamka umemaliza kuoga, jipake unapotaka kwenda kwenye kazi zako. Uone namna utakavyopanda thamani na utakavyopendwa kama dhahabu ilivyo na thamani na kama vile watu wanavyoipenda dhahabu. Leo mti huu China, ukienda katika wakati wa kipupwe, utaona watalii huwa wanakwenda kule kushuhudia tu ule mti na kupiga picha kwenye ule mti. Ni mti ambao Mwenyezi Mungu amewekeza ndani yake siri nyingi sana. Nisingependa kwa yule mtu ambaye kajaliwa uwezo na Allah siku ya leo ayakose mafuta haya ya dhahabu. Lakini mafuta haya ya dhahabu nitayaambatanisha na dawa moja inayotokana na shajaratul asfar, mti wa njano. Dawa hii ni ya mvuto, inaitwa mvuto mujarrab. Lakini nimefanya 50 iwe ni dawa inayotokana na mti wa njano na 50 iwe ni dawa inayotokana na mti wa zambarau, na yenyewe inaitwa shajaratul banafsaji. Kwa ukilipia shilingi 10,000 tu nakupa mafuta yako ya dhahabu, lakini pia ninakupa hii dawa ya mvuto hii, lakini pia ninakupatia na kombe. Na hili kombe jamani, lina mambo hili kombe, hasa kina mama msilikose. Tumeandika aya iliyoko kwenye surati Yusuf. Nafikiri Yusufu mnamfahamu, Waislamu mnamjua Yusufu na Wakristo vile vile mnamjua Yusufu. Huyu Yusufu aliwahi kulelewa kwenye nyumba ya mfalme ambaye sisi tunamuita ni Aziz. Sasa yule mke wa mfalme Zuleikha alikuwa akimtamani yule Yusufu. Kadri Yusufu alivyokuwa anakuwa na uzuri ulikuwa unaongezeka kiasi kwamba Zuleikha akawa anamtamani yule Yusufu. Siku moja yule Zuleikha amejipamba, kajitia lipustiki, kajitia manukato ya kila aina, akiwa chumbani akamuita Yusuf, akamwambia Yusufu, njoo huku. Yusuf akaenda, anaitwa na bosi wake. Baada ya kuingia ndani, yule mama akafunga mlango. Alipofunga mlango, kisha akatoa nguo akamwambia Yusufu, haitalak, Yusufu, kazi kwako ushindwe mwenyewe. Unajua alichokisema Yusuf? Alisema innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimin, mume wako wewe ni bosi wangu mimi, amenifanya mimi naishi vizuri, nakula vizuri, nalala vizuri, huduma zote mimi napata. Leo nije nifanye hivyo? Kwa kweli mbele yake hawatofuzu watu madhalimu. Yusufu akakataa. Yule mama akamkamata Yusufu kwa nguvu. Yusufu na yeye akafanya machachari, akatoka mikononi mwa yule mama, akaanza kukimbia. Anafika kwenye ule mlango unaotoka nje, mume wa yule mama naye anatokezea tayari pale pale. Yule mama akili kafanya kazi haraka, akambadilishia kibao Yusuf, akamwambia mumewe, ma jazau liman arada bi ahlika su, mume wangu utamlipa nini yule anayetaka kumzidi mkeo? Huyu Yusuf ananitaka kwa nguvu. Yusufu anasingiziwa pale, hana mtetezi. Unajua kilichofanyika? Yule mama alikuwa na mtoto mchanga, hata mwaka nafikiri hajafikisha, lakini kwa uwezo wa Allah yule mtoto alitamka akasema, ya abati, ewe baba yangu, in kana kamisuhu qudda min qubuli fasadaqat wa huwa min alkadhibin, ikiwa kanzu ya Yusufu imechanika mbele, basi mama ni mkweli, Yusufu ni katika warongo. Yusufu atakuwa alikuwa anamtaka mama, kwa sababu wakati ule Yusufu anakimbia, yule mama alishika ile kanzu kwa nyuma ikachanika. Sasa mtoto mdogo anatoa ushahidi, anasema in kana kamisuhu qudda min qubuli, ewe baba yangu tazama, ikiwa kanzu ya Yusufu imechanika mbele, fasadaqat wa huwa min alkadhibin, basi mama atakuwa ni mkweli na Yusufu atakuwa ni katika warongo. Wa in kana kamisuhu qudda min duburi, lakini kanzu ya Yusufu kama imechanika nyuma, fakadhabat wa huwa min asadiqin, mama atakuwa ni muongo, Yusufu atakuwa ni katika wakweli. Yule mfalme alipotazama kanzu ya Yusufu imechanika nyuma, akajua mke wangu ndo alikuwa akimtaka huyo Yusufu. Akasema innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, hakika hivi ni vitimbwi vyenu nyinyi wanawake, vitimbwi vyenu nyinyi wanawake ni vikubwa. Haya maneno aliyozungumza huyu mfalme Mungu aliyaweka kwenye Qur'an. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuthibitishia kwamba wanawake wana vitimbwi vikubwa. Nyinyi wanawake mna vitimbwi vikubwa sana. Na sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akasema inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbwi vya shaitani ni dhaifu. Alipowazungumza wanawake Mwenyezi Mungu akasema vitimbwi vyao ni vikubwa, lakini alipomsema shetani akasema vitimbwi vyake ni vidogo. Kwa hiyo kumbe wanawake wanamzidi shaitani kwa vitimbwi. Ni hatari sana, ni hatari sana. Na hata kama unakwenda sehemu ili uishi vizuri, umeajiriwa wewe upatane tu na mwanamke utaishi vizuri, lakini ukikosana na mwanamke ndio umekosa kuishi. Namna wanawake walivyo na vitimbu. Sasa huyu mfalme akamwambia Yusufu, Yusufu a'rid an hadha, Yusufu nakuomba haya mambo uyadharau, yapuuze, usiyatangaze, haya ni mambo ya aibu. Wastaghfiri lidhambiki, na wewe mwanamke muombe maghfira Mwenyezi Mungu, muombe msamaha Mungu kwa dhambi yako. Innaki kunti minal khatiin, wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu waliokosea. Sasa habari hizi zikavuja kule mjini, wale wanawake wakawa wanampiga vijembe mwanamke mwenzao, wakisema kabisa, imraatul azizi turawidu fataha an nafsi, hii mwanamke wa Azizi kamtaka mfanyakazi wake kwa nguvu. Kadi shaghafaha hubba, kweli mwanamke mwenzetu mapenzi yamemzidia, ukamtake mfanyakazi wako. Akawa hana raha mwanamke huyu, watu wanamsema, lakini yeye akasema nyinyi hamumjui Yusuf, mtakuja kumuona, hamumjui Yusuf. Akawaandalia karamu, akawaalika kina mama wa mji mzima, kisha akawapa visu, akawapa na vitu wapate kumenya, wenye kusema viazi, wenye kusema vitunguu, kisha wakaanza kumenya. Yusufu kaandaliwa kule ndani, kisha akaambiwa Yusufu watokee. Waqalat ikhruj alaihinna, watokee hao kina mama waone kilichonifanya mimi nikutake wewe kwa nguvu. Yusufu alivyotokeza tu hivi, walivyomuona tu wakasahau kwamba wameshika visu na wanamenya, wakaanza kukata mikono yao, kata mikono yao, kata mikono yao, kwa kumshangaa Yusufu namna alivyokuwa mzuri, anawaka, handsome boy. Kisha yule mama anamwambia Yusufu, rudi ndani sasa. Halafu yule mama anamwambia, hebu tazameni mikono yenu. Kila mmoja anajitazama, anavujwa na damu. Sasa anasema, kati ya mimi na nyinyi nani kapata hasara? Mimi nilimtaka, lakini yeye hakukubali. Sasa nyinyi mmebaki na alama. Sasa hilo ndilo mlilokuwa mkinilaumia. Sasa Mwenyezi Mungu anakielezea kisa hiki, anasema falamma raainahu, maneno haya yasikilizeni. Falamma raainahu, pindi walipomuona Yusufu wale kina mama, akbarnahu, walimtukuza, waqata'na aidiyahunna, na wakakata mikono yao, waqulna hasha lillah, na wakasema tunamuapa Mwenyezi Mungu, ma hadha basharan, huyu si binadamu huyu, in hadha illa malakun karim, huyu ni malaika aliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wanawachuoni wa tiba wanasema yakiandikwa maneno haya, tulipomuona tukamtukuza, tukakata mikono yetu na tukasema huyu si binadamu, ni malaika aliyotukuzwa. Yakiandikwa maneno haya kwa wino wa zafarani, maji wardi na miski, kisha ile ikalowekwa kwenye maji maalumu ukatumia kupaka, wallahi wewe si binadamu. Watu watakuwa wanakutazama wanakuona si yule Salma tuliyomzoea, Hii ndiyo siri iliyojificha kwenye aya hii. Kwa hiyo ukilipa shilingi 10,000 na kupatia mafuta ya dhahabu na kupatia dawa ya mvuto mujarab, lakini nakupa kombe hili la Nabiyullah Yusufu alayhi salam. Kwanza kabla hatujaendelea, tuwape fursa wale ambao wanataka zawadi hizi waje wachukue, halafu tutaendelea. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.